Watu wangu ni aje, the Kenyan American Home hapa hivi mazee, na leo nimekuja kuchanua sana sana maboy child, lakini kitu ina happen both parties, so inaweza kuwa pia ni girl dem, inaweza kuwa pia ni boy child, lakini sana sana hii kitu ina happen kwa maboy child wako hapa US, sawa? So boy anakuja hapa US from Kenya, dem anakuja hapa US from Kenya, ama dem mazee wangekuwa Kenya wangepatana, ingekuwa match made in heaven, lakini wanakuja hapa US wanaingiwa na hii American system na American culture, wanakuwa polar opposite, mtu wangu. Sasa ndio unapataga mazee hapa hivi, dem ni msuccessful, boy ni msuccessful, ako na do, lakini ikifika ni ile time juu yu kujaga time unatengeza do, unatengeza do, alafu unataka kusettle mazee. At the end of the day unataka kuje home, kuje home mazee, kuje home imejaa love. At the end of the day unataka kipenzi cha ngoro, juu kuna vile mazee pesa ukiwa nayo na uko solo, kuna vile mazee waga haishiki. Yeah. So ikikam ni hiyo time ya kutafuta love, hapo ndio mazee watu wengi hapa US wana struggle. Bana, ile dry spell imepiga watu hapa US. No wonder nilianza nini, nilifanya kaka video nikasema nijaribu connect watu wako hapa wapate watu. Juu watu wana struggle mazee. Unapata dem ako hapa na chali ako hapa, wako fiti, wanaweza ingiana mzuri. Lakini unapata dem ni mu independent woman, alafu boy child na yeye hataki stories za independent woman. Juu unapata kama boys wengi mazee hawatakagi dem anamuintimidate, anamchallenge. Hiyo ni ukweli by the way. Si kila boy atasema nipatie dem anani challenge. Maboy wengi watasemaga huyo mi sitaki stories za independent woman. Mi nataka mtu wife material, mtu atakuja atisijui ana submit na nini na hizi vitu zo. Maboys wengi kama hamjui wasichana wako hivyo. But sasa unakuwa mazee hapa mnapigana loggerheads. Sasa wasee hapa maboys wanasema mi siwezi taka mademu wa Kenya wako hapa US. Mademu wa Kenya wanaangalia hapa wanasema mi siwezi taka maboi wa US, maboi wa Kenya wako hapa US. So inakuwa hawapatani. Sasa unapata wasee wengi, na hii ndio shida inapiga watu wengi, ni loneliness. Watu wako lonely, mtu wangu ana do na nini, lakini bana, unajua kuna vile ukiendaga kudoze, yeah? Ukiendaga kudoze mazee, alafu unaingia bed na kuna mazee, kuna mtu hapo mazee, kuna mtu hapo mazee unapenda, unaweza piga cuddling. Unajua cuddling especially nini, kawinter kakiingia mtu wangu vile kanaingiaga mzuri, eh? So unapata hiyo loneliness inapiga watu sana. So ndio inafanyaga maboys wengi waangalie hivi wasorole waone sitaki mzungu, sitaki madem wa Kenya wako hapa US, sitaki hawa madem wa African Americans. Boy anasema wacha niende mtaani nijitafutie mama. Na sasa hii ndio story nilikuwa nataka niwapigie. Nikwambie kama wewe ni boy child na uko hapo na hii ndio plan yako, unataka uchukue ndege ulandi mtaa uanulie wife material. Juu waze, by the ndio inakuwaga mentality ya maboys wengi ni Ataland nini? Ataland Kenya, JKIA. And then atapatana na kadem kengine, sijui kadem akajui story, kadem kaocha, sijui kadem nini, akama kalete hapa ikue ati dem simu independent, dem atakuwa tu wife material na dem anaingia ile box ati anataka. Sasa hii ndio mistake watu maboys wengi you make. Juu nadhani utaenda utoe dem hata umtoe ocha umlete hapa US. Ati ajui vitu mingi nini. Lakini sasa hiyo ndio mistake watu hufanya. Juu nadhani utachukua huyu dem sijui umemtoa ocha kwenyu umlete hapa akuwe ni kama dem pia amekalia chini ya mawe ati. Boss, hapo ndio nimekuja kuambia character development inachapa maboys hapa. Juu by the time umeenda mtaa, umechukua, umetumia fare, ukaenda home, utatumia do. By the time unamfailia mapepa za kukuja hapa, mayolo, mandege, manini, umlete hapa hivi. Alafu akishafika hapa unamsettle, saa ingine unamlipia shule, unamfanyia vitu mob. Bana, hapa ndio unapata maboys wengi walikama wakachapwa character development. Juu msee alidhani atatoa wife mtaa, akuje hapa amlete hapa, wakuwe wanaishi Vile watu wanaishi Kenya hapa US. Mtu wangu, kuna kama hujaoa Amerika, kama kuna kitu hauwezi fanya, hauwezi ishi ndoa ya Kenya hapa, mara mingi haitawaka kwa sababu ya udem ataenda akae chini na mademu wengine, achanuliwe, aambiwe hapana, usikaliwe, usikaliwe vile sijui nini. Akama achanuke, atachanuliwa. Wacha niwapatie story ya beshte yangu mazee. Na hizi story ni mingi na ni story painful mazee. Story painful bana. Boy child wamepigwa character development. Kuna boy wangu mazee, boy wangu hapo hivyo. Akaamua, oh, wacha niende mtaa, nichukue, nitafute wife material. Ndio boy. Pap! Ameland JKIA. Ameland JKIA, alikuwa amepanga miezi 3. Operation tafuta bibi Kenya. We, sijui boy alikama kaangukia wapi huyu dem. Huyu dem alikuwa mnubi. Dem ni mali safi. Guy, ni kayangin. Unapata uboy alikuwa 40. Udem alikuwa 24. Mali ingine safi. Unaona ile kitu macho uko zile za we. Yaani kitu imeniangukia. Buda. So akapata mali safi. Alafu udem, unajua udem, mademu wa Nairobi ni wajanja. Ni wajanja. Udem azee alikuwa anamtreat kama king bana. Alikuwa anamworship kama king. Guy. Anamwambia, we, anamwambia yes daddy, yes zaddy, yes zaddy. Fanya, eh? Anything unataka. At your service zaddy. Lakini juu dem ana mademu ni wajanja pia. Uwe. Mademu ni wajanja. So dem alikuwa anamchapia kata. Akapiga huyu boy mapenzi, mapenzi, mapenzi. Boy kuingia box. Boy asha nini? Hata boy haku nini? Hapo hapo. Apeleka dem kotini, amemari. Mtu wangu, amemari. Amerudi hapa, ameanza kuprocess mapepa. Pale hivyo mazema usiku ni ma FaceTime. Baby, baby, baby. Mapenzi, mapenzi. Love, lakini ni love. Love imejaa ama imebankrupt. Juu udem alimpiga kata. Yaani uboy akaanguka, anaanguka mtu wangu. Unajua ni vile kuna vile dem anaweza kukoroga akili, uboy ndiye alikuwa amekorogwa. So akamfailia mapepa akamleta hapa. Si tunakaa mtu kammitu dem. First time nilicheki dem nilijuanga udem. I think unajua kuna vile mazi ukiwanga mjanja unajua mtu mjanja. Ukionaga huko uko mtu mjanja uone mtu mjanja unajuaga we. Lakini utasema ene. Udem mimi nilimcheki hivi nikajua udem ni jandres. Udem ni jandres. Sawa, lakini hauna nini mtu boy child ameanguka in love. Kukaa dem akamwambia, si nipeleke nani? Si nipeleke shule Zadi. Zadi si amepeleka dem shule, nursing school amemuingiza. Dem amesoma. Ako, so mapepa zake zinaanza kuingiana. After 2 years, ukimari 2 years kuna kitu inaitwa unatoa, you have to remove the conditional. Unatoa conditional ile nini? 2 year green card unapewa 10 year. So alafu hiyo time yote dem alikuwa anasoma. So semester ya mwisho before dem graduate, alafu the same time dem alipata barua kutoka kwa USCIS inasema conditional yako imetolewa. Boss, yeah? Uboy amelipa kila kitu. Na uboy anadhani mpata wife material. Uboy anadhani pata dem na nita nini bana, nitaishi na yeye kiu Kenya. Juu mimi ndio kusema, mimi anaishi kama King Tut. Buddha. Ustake ona kata alipigwa mtu wangu. The same same night. Udem alipata hiyo pepa. Boycha alitoka asubuhi. Akirudi jioni pale kwa lawn, pale kwa nyasi. Mtu wangu Boycha alipatana na nguo zake zimetupwa nje. If zimetupwa nje nguo zake hapo. Apatana na udem, udem akamwambia ni aje wewe na vitu zako nje. Mtu wangu hivyo ndio Boycha alichujwa kwake na huyo dem. Yaani dem umemtoa Kenya, umemlipia kila kitu, umemleta hapa, umemsomesha. Ile siku amepata mapepa zake za kukuambia kwa heri, unapata vitu zako kwa nyasi, zimetupwa kwa nyasi, nyumba yako unachujwa. Na boy akachujwa kwake. Aki.
Boy jaribu kuona, ai, iko nini, hii ni prank, hii ni nini? Buda. The next thing anasikia, anajaribu kuingia kwa hao, dem mpigia karao. Pigia karao. Guy, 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 guy. Dem ampigia karao, mfabricate ma story. Sema boy kuambiwa wewe enda utafute mahali kwingine. Mtu wangu na hivyo ndo kanini kalikuja. Buda hata before divorce isainiwe, udem alikuwa sha move in na best friend ya boy wetu. Best friend ya boy. Udem alikuwa anamkula behind the scenes. Character development. Una imagine umewaste hiyo time yote mtu wangu. Uko 40 something. 40 something na miaka nini hivi umewaste do yako, time yako, energy. Guy. Yehihi. Mapenzi wewe. Mapenzi wewe. Ogopa mapenzi. Ogopa mapenzi. Guy. We man, hivyo ndo boy wangu alitendwa. Kutoka hiyo siku, by the way, boy hajakuwa the same. Boy hajakuwa the same. So mimi niko hapa mazee nikuambie, chunga. Na hii si story moja. Hii si kesi ya isolated. Hizi ni vitu zime happen sana kwa maboy child. Wanatokaga hapa unaenda kutafuta bibi mtaa. Saa ingine wanasemaga it's better the devil you know than ule angel hujui. Juu utaacha shiko hapa wa US uende uchukue modhoni wa Kenya. Ukidhani modhoni wa Kenya ndio utakalia, mtu wangu utalia, utalia. So chunga mazee. But si nini, mimi nakwambia tu naeka tu ile wanaita caveat. Na naeka hiyo caveat nikwambie caution, chunga. Kwa mdiligent ukifanya hivyo, by the way, kuna watu wameenda mtaa na wamepata watu. You happen. But pia kuna watu wameenda mtaa wamepata watu wamepigwa character development. The same same pia unaweza pata mtu hapa akupige character development. But nilikuwa nataka nikuchanue just in case ujue kuna maboi wamelilia kwa choo juu ya hiyo story. So haya, usiseme hukuchanuliwa ama ni aje watu wangu. Sikamenyuria. Simbaka next time maze. Blessing, blessing, blessing.